Aimbe, aingie Inspector aimbe, aje Nature, aje Feruzi, hao watu wote mpaka akasema labda ziwe nyimbo mbili, moja iwe labda ya Tanzanite alafu nyingine iwe ya Strong. Tu balance hivyo tunaweza tukawapata wote, lakini kwa natamani hizo nyimbo zikitoka ziingie huko, ziuzwe, wao wanufaike.
Mengi yamesemwa kutoka kwa kiongozi wetu P-Funk, hata director mwenyewe kaka yetu David Mulokozi ameelezea kwa ukubwa wa hili group, kwa ukubwa wa vichwa ambavyo viko hapa kwamba tulikuwa tunafanya nini. Tukizungumzia ukweli kabisa, sisi tumeestablish hizi sounds hapa Afrika Mashariki. Bila ya sisi hawa vijana wasingepata huu muda ambao wao wanauona, kwa sababu we've been working very hard. Tulikuwa ma talented kupitiliza. Miziki inaishi. Mimi hadi kesho napiga live band Nairobi, napiga live band Uganda, naenda Goma. Juzi tulikuwa na nani hapa, tulienda Kongo Matonya. Tunazunguka kila siku. Lakini mlichokuwa nacho nyinyi tu waandishi, kwanza waandishi wenyewe mimi nawaangalia waandishi wenyewe mtawazingua. Mnachoangalia nyinyi it's all about criticizing this generation. Hakuna maskini hapa. Hakuna aliyeishiwa akili. Kwa karma ambayo sisi tunayo, this combination is going to take us to another level. Nasema ukweli wa Mungu kabisa. This combination kwa vipaji tulivyokuwa nazo sisi. Kwa sababu wewe ukitaka kumwangalia tu, huyu sio ana followers 1000. Come on man. Mtu anajulikana Burundi. Q Chief ameishi Burundi miezi mitatu hadi alipata mwanamke Burundi. Because of his music. So the fan base we have is not about individual followers wako wa Instagram. We have a mass. Umeelewa baba? Mtoto mdogo wewe, usiniulize tena swali kama hilo. You're fired.
Kwanza kabisa mimi binafsi kabla sijaongea mengi, kwanza nashukuru sana sana mwana bwana uongozi mzima mwana wa Strong Gin Tanzanite Strong, kwa sababu mimi hapa nilipo nataka kusema kwa umri wangu, moja ya mambo ambayo nayapigania sana ni masuala mazima ya kiafya, umeona bwana. Lakini mwisho wa siku mimi ni mpiga kilaji kama watu wengine walivyo. Kwa kupitia nafasi hii ya kutangaza vinywaji hivi, najiona kama nimeshiriki moja kwa moja kuboresha afya za watu, kwa sababu nafahamu kwamba moja ya sifa ya kinywaji sio kuburudisha peke yake, bali ni kulinda afya za watu. Kwanza Tanzanite Strong Gin, umeona hii Strong Gin yenyewe, umeona bwana, ni vitu ambavyo kimsingi kiafya vinamaanisha, kwa maana vinakufanya uendelee kuwa hai, kuwa mwenye nguvu, sio barabarani, hata chumbani ukiwa umelala. Unajua ni shida nyingi, lakini kupitia vinywaji hivi hata shida za chumbani zinaondoka silence. Sio, unaelewa? Kwa hiyo najiona nina ufahari mkubwa sana kuwa miongoni mwa watu ambao wamepewa kazi, balozi maalum kwa kwamba nasimama kupigania afya za watu kupitia vinywaji vyetu hivi mnavyoviona mbele yenu hapa. Kwa hilo nadhani nipewe nafasi pia kuendelea kutumikia hii nafasi ambayo kwangu ni nafasi takatifu, ni kama ibada kuboresha afya za watu.